Vunja baraza la mawaziri. Kwa hiyo sasa turudi kwenye hayo mambo matatu hayo ambayo walisema aidha ajiuzuru, utanikosoa kama siko sawa, au avunje baraza la mawaziri au afute bunge kuitisha uchaguzi mwingine mpya. Hayo mambo matatu ndio kama nilimfuatilia vizuri Eric Omondi aliyaongea hayo, ndo hayo.
Alimtaka William Ruto ajiuzuru, si ndio?
Ehe,
Alafu alimtaka, ngoja basi kabla tujazungumza mimi nikusomea hapa mambo matatu ambayo unasema aliyazungumza Eric Omondi ambao amekuwa ni mwanaharakati kwa kupigania Wakenya kwa miaka ya hivi karibuni, kwamba yeye kama ni mtu ambaye ana watu wengi wanamfuatilia hawezi basi kukaa hivi hivi akaacha wananchi wanateseka, sababu ana ushawishi mkubwa ndani ya Kenya.
sawa. Mm. Yes.
Kwa hiyo alisema, "Mr. President, please fire all the cabinet secretaries before Thursday." Nadhani ndicho ambacho nakizungumzia.
Mm.
Please fire all the permanent secretaries.
Yes.
Please fire all the parastatals heads. Kenya have lost all faith in the government.
Mm-hmm.
Mr. President, we will visit you at a state house on Thursday. We will come in peace, dressed in a white and bearing the flag of Kenya.
Mm. Mm-hmm.
Kauli hiyo ambayo alizungumza ndugu yetu Eric Omondi. Lakini katika uchambuzi wangu mimi na wewe Isa Benson Mwakilembe hapa hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika na maeneo mengine, nadhani mimi nishai kushauri na nishai kuzungumza kwamba njia pekee ambayo William Samuel Ruto anaweza akaifuata ili pengine Wakenya wakamuelewa.
Ndio.
Nilizungumza Mwakilembe hapa hapa na kama watu na kumbukumbu vizuri kama amekuwa akitufuatilia, nilisema mwanzoni kabisa ya kwamba serikali inaposhindwa, inapokwama kuwasaidia wananchi wake, wanapopoteza imani na kiongozi wao, kama William Ruto rais wa Kenya, kama kweli ni kiongozi ambaye anasikiliza, maana mwanzoni alianza na jeuri, alianza na jeuri mwanzoni.
Mm. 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 Mm.
Kumbuka tangu maandamano yametokea amehutubia taifa la Kenya karibia mara nne. Hii ni mara ya tano leo anahutubia taifa la Kenya, lakini hotuba yake ya mwanzo ilikuwa na jeuri kubwa ambayo ilichochea maandamano zaidi.
Mm.
Hotuba yake ya pili ilikuwa na jeuri kubwa ambayo ilichochea maandamano zaidi.
Mm-hmm.
Hotuba yake ya tatu ndo kidogo sasa ikaanza kuleta matumaini kidogo ya kwamba nitasaidia wote waliofiwa, nitasaidia wote ambao majeruhi, nitafanya moja mbili tatu. Akasaini ule mkataba wa katiba wa nini ile nini, tume huru ya uchaguzi, na viongozi wa upinzani walikuwepo pale na Kalonzo Musyoka, wakina nani huyu Odinga na wengine wengi. Lakini Mwakilembe nilisema wazi kabisa kwamba aidha avunje bunge, avunje bunge, yani cha kwanza kabisa anatakiwa avunje bunge.
Mm-hmm.
Umeona, yani bunge alivunje, ili bunge likishavunjwa aitishe uchaguzi mwingine, ili wananchi waende wakawachague watu wanaowataka wao, kwa sababu hawana imani na serikali nzima ya Kenya.
Yeah. Uh-huh.
Hawana imani. Na tena nilikwambia mwalimu hapo hapo kwamba sio kwamba Wakenya labda hawana imani na Ruto, hawana imani na serikali nzima.
Mm.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa hivi hapa tumesikia tena taarifa ambazo zimetoka, kidogo ni taarifa za kufurahisha na ni hatua kubwa sana katika mwelekeo wa kidemokrasia.
Mm-hmm. Mm.
Ndio maana katika uchambuzi wangu uliopita nilizungumza kwamba Mwakilembe, Wakenya waendelee kupambania kile wanachokiamini, Wakenya waendelee kusimamia mambo yao, Wakenya waendelee kupambana na serikali yao ambayo imeoza kwa asilimia kubwa.
Mm.
Sisi huku Watanzania wengine sisi tumenyoka kama rura, sisi watu wache kama tulivyo, lakini wao kama wao wasimamie kile ambacho wamekuwa wakisimamia, wala wasiwe na wasiwasi. Wasiwaze, yaani wasiwe na wasiwasi kabisa. Lakini Mwakilembe nafahamu ya kwamba baada ya kuzungumza hayo na kuchambua taarifa hizo, ni wazi kabisa kwamba taarifa ambazo zimetoka ni kwamba William Ruto basi amevunja baraza hili la mawaziri, amelivunja lote, kwa maana kwamba atakwenda kuchagua sasa mawaziri wengine.
Mm.
Je, hili inaweza ikawa ni suluhisho? Kumbuka amekuwa akichukua hatua kadha wa kadha, na nilikwambia amesema amewasikiza Wakenya, amesema amekaa vizuri, ametafakari na kufikiria kwa kina, akagundua kwamba bora awasikilize Wakenya vile wanavyotaka Wakenya, na ndivyo inavyotakiwa.
Mm.
Ndio maana kauli ambayo alizungumza jana ilikuwa ni kauli kidogo ya kiukomavu kidogo, lakini pia kauli ambayo ya kiungwana ya kwamba Wakenya, katiba si ipo, msio na wasiwasi, uchaguzi si upo, kama mnitaki mimi basi ama tatizo, Mimi nimekubali hamnitaki, lakini subirini mpaka mwaka 2027.
Mm. Mm.
2027 muweze kumchagua kiongozi ambaye mnamtaka. Lakini nikakwambia Mwakilembe, nilikwambia hapa hapa leo. Nikakwambia kwamba hapana Wakenya, maanake Mwakilembe na unataka kuniambia kwamba inabidi Wakenya wasubiri 2027.
Ah.
Unakumbuka nilivyokuambia?
Mm. Mm.
Unakumbuka nilivyokuambia?
Mm.
Nasema Ruto huyu jamani, ina maana anataka Wakenya waendelee kuvumilia shida, waendelee kuvumilia matatizo mpaka mwaka 2027.
Ah.
Hii hawatakubali. Hawawezi kuwa hata siku moja. Kwa hiyo kifupi ni kwamba inabidi William Ruto achukue maamuzi mengine. Kwa hiyo hatua ambayo amefanya ni moja hatua kubwa sana katika ulimwengu wa kidemokrasia. Amekuwa ni kiongozi ambaye naona ameanza kubadilika, amekuwa ni msikivu sana.
Mm.
Nadhani akichukua hatua na zingine na zingine na zingine, basi huenda serikali ya Kenya, vijana wa Kenya wakamwe. Lakini kuna tatizo moja la hawa Gen Z, hawa vijana wadogo wa miaka ya 2000 hawa na miaka 90, wana shida moja ndogo kwamba bado hawaoni kama chochote anachokifanya Ruto kwamba anafanya kwa ajili, bado hawaoni.
Mm.
Wanataka wao waeke viongozi wao pale bungeni.
Mhm.
Wanataka waeke viongozi wao pale bungeni, hawataki viongozi hawa. Na viongozi bado ni pagumu, lakini ni hatua kubwa, ni hatua, lakini Mwakilembe hawataki.
Mm.
Leo nitashiriki kikao chao cha jioni leo na vijana wa Gen Z, nitakupa taarifa ambazo zitatoka, lakini wanataka kwamba ikiwezekana uchaguzi uitishwe, ikiwezekana bunge lizima lifutwe, uchaguzi uitishwe wa ghafla wa kuchagua. Wanataka wachague viongozi wanaowataka wao
Watakaojali, yani wanaojua ugumu wa maisha.
ya mtaani. Wanataka vijana wenzao ndio wakae pale bungeni, hawataki hawa wazee hawa.
Mm.
Kwa hiyo hatua ya kuvunja bunge watakuja kusema kwamba hawa si wale wale.
Mm.
Wanasema kwamba hao hilo baraza la mawaziri ambao umelivunja, hao ni wale wale tu.
Ah.
Hamna kingine hapo, kwa sababu itafika mwisho wa siku itabidi William Ruto aunde baraza lingine ambalo ni wale wale. Yaani miti imebadilika lakini nyani ni wale wale. Si unanielewa? Sasa miti ibadilike alafu nyani wale ni wale wale, unakuwa umesaidia nini?
Mm.
Unakuwa umesaidia nini?
Mm.
Kwa hiyo maana watasema kwamba mimi najua wako very clear, wako very creative.
Mm.
Wana hoja nzito sana. Watasema kwamba tuna furaha ilichokifanya, lakini hili bunge ni lile lile.
Mm.
Si unaelewa? Kinachoendelea kwamba wao wanaamini ya kwamba ni aluta continua. Aluta continua, wanakuambia kwamba Ruto must go. Ndivyo wanavyokuambia wenyewe.
Mm.
Ruto must go.
Mm.
Lakini ingekuwa serikali zingine labda pengine, unajua sijui ni kwa nini, lakini wako viongozi wengi tu ambao serikali zao ziliwakataa, walifanya mambo mengi sana, wakavunja mabunge, wakafanyaje, lakini ilipofika hatua wananchi walivyokataa, walikataa mazima, walikataa milele mpaka wakamng'oa rais ambaye madarakani. Kwa hiyo nadhani lakini ni hatua nzuri, lakini vijana wa Kenya sijui kama wataweza kumuelewa. Nadhani leo kutakuwa na space muda si mrefu, sijui kama wataweza kumuelewa kwa sababu watasema kwamba hao ni wale wale tu, na huo ni uongo.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, kila hatua ambayo anaifanya Ruto wao wanachukulia kama ni uongo. Wao wanasema ni michezo. Unajua vijana mwaka 2000 hawa yaani wanachezea drama.
Mm.
Yaani vijana mwaka 2000 unajua akili zao ziko tofauti.
Yeah.
Whatever you are doing, the thing that you are joking. Yaani kwamba vile unawatania fulani hivi. Kwa hiyo mwalimu, naomba sasa mimi kabla sijaendelea kuzungumza ambacho amezungumza Ruto, tumpongeze, ni hatua kubwa, lakini yote hiyo ni nguvu ya umma.
Ah.
Ni nguvu ya umma. Huwezi shindana Mwakilembe, nilishazungumza mwanzo. Ruto hataweza. Ruto nilikwambia Mwakilembe, nilikwambia ndio maana nakwambia Mwakilembe, Wakenya watu wache, Watanzania tupo kama tulivyo sisi.
Ah.
Watuite mazumbukuku, watuite tunaburuzwa, watu wache kama tulivyo hivi hivi, lakini nguvu ambayo imesimama pale Kenya ni nguvu kubwa. Nilikwambia William Ruto hawezi shindana na nguvu ya umma. Si ulinisikia hivi? Ulinisikia kabisa? Ulinisikia nilikuwa nini?
Mm.
Kama wakati mwingine unakuwa kama vile unisikii.
Nilikusikia.
Ulinisikia na nilikuwa nazungumzia nini?
Nilikusikia.
Huwezi shindana na nguvu ya umma. Lazima ukubali tu. Lazima ukubali matokeo, fuata vile wanavyotaka hao vijana. Lakini sidhani kama hii hatua itapooza pooza kidogo. Itapoza poza kidogo.
Mm.
Lakini hii hatua haiwezi tatua changamoto za kiuchumi ndani ya Kenya. Haiwezi tatua. Juzi amesema kwamba amesema maandamano, amesema mashirika ya kigeni ndio wanaofadhili maandamano nchini. Ulimsikia?
Eh, eh.
Mashirika ya kigeni. Na leo mjanja sana. Leo ni mjanja. Leo ametoka mapema sana. Mapema sana leo. Kawawai. Maana alijua leo ni mziki.
Mm.
Na yaani anaenda bumper to bumper, bumper to bumper.
Eh.
Yaani sio kwamba yani leo na vijana leo vijana hawajaingia mtaani nadhani.
Ah.
Leo hawajaingia mtaani nadhani. Wanamsubiri Ruto si mjanja.
Yaani ni mchezo wa paka na panya, paka na panya wanaviziana.
Eh.
Ruto anajaribu kutumia kila aina ya mbinu na mbwinu kuhakikisha kwamba anapunguza maandamano na hasira za wananchi wake. Mwalimu wana la Mungu Isa Benson Mwakilembe, ngoja kwanza nikusomee.
Mhm.
Lakini Eric Omondi alizungumza hayo na ni jambo la msingi sana ya kwamba anatakiwa afanye mapema, na kweli rais amemsikiliza Eric Omondi na amemuelewa kiundani zaidi. Sasa nisikilize kidogo hapa nachokuambia kwamba Ruto avunja baraza la mawaziri yuko nchini Kenya, lakini nataka nikusomee taarifa kamili kama ilivyotoka.
Mm.
Rais William Ruto wa Kenya amelivunja baraza lake la mawaziri ikiwa ni baada ya maandamano ya kupinga mswada wa nyongeza ya kodi huko nchini Kenya. Rais wa Kenya William Ruto amelivunja baraza lake la mawaziri na amewafuta kazi mawaziri wote isipokuwa katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, huku pia akimuondoa kwenye nafasi yake mwanasheria mkuu wa serikali.
Mm.
Ameanza kuondoa baadhi ya viongozi. Kumbuka ni moja ya mahitaji ya vijana wa Kenya kwamba waitaka mwanasheria mkuu wa serikali aondolewe, waitaka pia afisa usalama wa taifa la Kenya pia mkuu yule naye aondolewe, waitaka pia baraza hilo livunjwe, lakini hilo limevunjwa. Lakini je, Mwakilembe, watakubali? Watamuelewa Ruto kweli? Ndio hofu yangu kubwa mimi, kama je wataweza kumuelewa Ruto? Lakini hatua kubwa sana, na sio rahisi kuona mataifa ya Afrika yanafanya hivi. Ni viongozi wachache sana ambao wana uwezo wa kuchukua hatua kama hatua ambao wamechukua William Samoei Ruto.
Ah.
Kwa hiyo ni basi ni wazi kwamba amekomaa na amekuwa, na ni wazi kwamba Ruto is communicating, anawasiliana vizuri sana vijana wa Kenya kuelekea katika maazimio ama kuelekea katika wanahitaji nini ile reconciliation, deformation and reformation, kwamba lazima kunapokuwa na tatizo lazima udeform afu ureform.
Mm.
Kwa hiyo anafanya deformation afu na reform tena. Lazima udeform kwamba uvunje kila kitu ili uanze upya, ili kuweza kutengeneza jambo, kurudisha imani kwa wananchi ambao wamepoteza. Lakini hofu yangu kubwa ni kwamba je, wananchi hao wa Kenya, hao vijana ambao ni vichwa ni vigumu, hawasikiani, wananchi kama vile wanacheza drama, watamuelewa Ruto kwa hatua ambayo amefanya?
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, ulikuwa na la kuongezea wewe?
Mm. Eh. Mimi la kuongezea sina, ila ni hapo tuliposema kuwa vijana, je, wataridhika? Kwa sababu umevunja baraza la mawaziri, alafu naleta mawaziri wale wale kutoka kwenye bunge lile lile ambalo hawalitaki. Manake itakuwaje? Au wao katiba ya Kenya iko tofauti, baraza la mawaziri, waziri anatoka nje ya bunge. Ama nisije nikawa naongea kumbe katiba yao iko tofauti na ya Tanzania.
Nje ya bunge ni wale wale. Unakuwaje waziri afutoke nje ya bunge? Yaani uwe waziri afutoke nje ya bunge hata sio mbunge.
Ah. Kuna nini? Kuna mataifa ya Kogo hivyo.
Mataifa ya Kongo lazima uwe mwanachama, lazima uwe memba wa bunge.
Ah.
Isipokuwa kwamba je, hao mawaziri wanapigiwa kura? Ndio tatizo hilo, sawa?
Mm.
Maana katiba nyingi waziri wanateuliwa, lakini bunge la Kenya tofauti na kwetu.
Ah. Mm.
Kwa hiyo maana ni kwamba hoja ni kwamba ni hivi, amevunja baraza la mawaziri, anakwenda kuunda baraza la mawaziri wengine wapya kutoka Uganda, anakwenda kuunda baraza la mawaziri wapya kutoka Tanzania, au anakwenda kukopa mawaziri kutoka Uingereza, sababu mawaziri ni wale wale tu.
Mm.
Kwa hiyo wale nyani ni wale wale tu.
Eh.
Kwa hiyo hizi danganya toto, Ruto anatakiwa awe makini sana. Sidhani kama na hii hoja nitakwambia, hii hoja utaisikia na nitairekodi. Nitasikia kikao chao leo, nitairekodi na nitakutumia wanavyozungumza kwamba wanasema hivi, hizo yaani leo wao lengo lao kubwa, kampeni yao kubwa ni Ruto must go.
Mm.
Na wanaposema Ruto must go, sio Ruto peke yake, Ruto na government, the whole government of Kenya must be shut down, must be removed from the power, kwa sababu hawana imani.
Ah.
Umemsikia Eric amesema we have lost faith to your government, William Ruto.
Ah.
Umeona, we have lost faith to your government. Unafikiri maana yake ni nini? Kwa hiyo kuvunja baraza mawaziri kutasaidia pengine kidogo kupunguza hamu na hamasa, lakini pia ni hatua nzuri kwake William Ruto. Umeona? Lakini je, vijana wa miaka